Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Furahi kwa sababu uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Basi ni muda mwingine tunaenda kumsifu Mungu. Karibu praise team kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Haleluya. Nisikie kigelegele chako kizuri kwa Bwana Yesu mahali ulipo. Wakati huo unaweza ukasimama kwa miguu yako mwenyewe, twende tukamtukuze huyu Yesu. Haleluya. Kama umenielewa, weka mkono wako mmoja juu namna hii, ongeza na huo wa pili, alafu twende namna hii, mpigie tu Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yes, pigia Yesu wako tu makofi mazuri, huku unacheza tu kiustaarabu.
Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
Tumechaguliwa na Mungu mwenyewe kutangaza neno lake, yeye aliyetutoa gizani na kutuweka kwenye nuru, nuru ya ajabu. Tumechaguliwa na Mungu mwenyewe kutangaza neno lake, yeye aliyetutoa gizani
Hatutishwi, tunaye Baba, tunaye muweza, tu washindi. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu ni mwenye nguvu, oh, anatosha, anaweza, oh, ana nguvu, huyu Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ni wakati mwingine tunaenda kumtolea Mungu. Naomba tusimame. Mchungaji Naftali, karibu kwa ajili ya kuombea matoleo.
Funika macho yako tu. Asante Yesu Kristo, Mungu mwema na mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa kila mmoja aliyeweza kufika mahali hapa. Asante kwa kila mmoja aliyeandaa moyo wake kupokea. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante na kwa kipindi hiki wanaenda kutoa sadaka zao walizoandaa kwako Mungu. Yesu, ukapate kuwabariki, ukapate kugusa vyanzo vyao, ukapate kubariki maisha yao kupitia sadaka zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba yote na kushukuru. Amen.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba, tuko mbele zako, watoto wako, tumetoa matoleo haya jemedari wa vita. Si kwamba tumekutolea vingi, bali tumekutolea vichache katika vile vingi Bwana ulivyotubariki. Baba, tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea, tukiomba ukapate kutubariki katika kazi zetu, katika uzao wetu, katika mashamba yetu. E Mungu, baraka zako zikapate kuambatana pamoja nasi, kila chochote kilichofungwa na mwovu kikapate kufunguliwa kupitia sadaka hii. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ni muda mwingine tunaenda kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa siku ya leo. Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mtumishi moja kwa moja. Karibu mama mchungaji.
Asifiwe. Haleluya. Tupungiane mikono. Haleluya, haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawapenda. Mungu awabariki kwa kuendelea na ibada.
Umetenda neema na uzima. Ni wengi ambao Bwana wako mahospitalini, wengine wamepata ajali, wengine hawapo duniani kabisa, lakini sisi kwa neema tu
Usimsikilize mwingine, wewe sikiliza Roho Mtakatifu ili akuongoze kuja wapi? Tunapumua na kuvuta hewa, tuko mahali hapa. Ndio maana tunakutukuza Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kwaya nzuri, asante kwa uimbaji mzuri uliopita mahali hapa. Peke yako unastahili kutukuzwa Mungu. Ni wakati wa neno lako. Nenda sasa akambariki kila mmoja, achilia neema ndani ya moyo wake, ili Bwana akasikie kile ambacho Mungu unakinena wakati huu. Nami nasimama kama chombo nikihitaji neema yako iniwezeshe kupitia damu yako Yesu, tukiomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Somo letu inasema uwezo wa kumiliki ndani yako. Uwezo wa kumiliki ndani yako. Ndani yako uko uwezo. Sasa ule uwezo watu wengine wakapotea, wameenda kuutumia kwenye dhambi. Lakini Mungu anapoachilia ule uwezo ndani yako ili uweze kufanya mambo ya Mungu, na hatimaye Mungu aweze kukuinua na ukaona hatima ya maisha yako. Soma katika Waefeso 3 mstari wa 20. Iko nguvu ndani yako, uko uwezo ndani yako, na ndio huo unaoweza kusababisha kitu kikatokea katika maisha yako. Unaweza ukasoma ukipata.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
ndani yetu.
Kwa hiyo kuna kazi, kuna nguvu inayofanya kazi ndani yako. Ili uweze kushinda na uweze kumiliki, lazima ujue kwamba kuna nguvu inayofanya kazi ndani mwako, na ile nguvu inatafutwa, sio iko mahali tu unaichukua. Ndio maana hata kuja ibadani hapa ni kazi. Wengi walitamani kuwepo lakini hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta yuko huko kakata kona utwa katika mambo mbalimbali. Kila wakati mawazo yako, akili zako zielekeze kwa Mungu. Alafu Mungu ataenda kukuonyesha mambo makubwa. Lakini katika hayo tukuta kwamba ili upate kushinda lazima umwangushe Goliath. Goliath anakuwa amesimama miaka yote, anatakiwa mtu shujaa wa kumwangusha. Katika Samueli wa kwanza 17 mstari hata wa 42 unaweza kuanzia pale.
Akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Ndio.
Filisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?"
Ndio. Ndio.
Filisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Ndio.
Filisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu."
Ndio.
Ndipo Daudi akamwambia yule Filisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kulitakiwa atokee shujaa mmoja mwenye nguvu ambaye amekusanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. Alipokuwa akiwatazama wana wa Israeli, wote walikuwa wanaogopa, wamejipanga siku nyingi, Ni nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni zilikuwa kidogo. Nguvu za rohoni zilikuwa haziwezi kustahimili jambo wanaloliangalia mbele yao. Kila wanapomwangalia Mfilisti wanaona ana nguvu kubwa, ana uwezo mkubwa, wala wao hawawezi kushinda, hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yako mambo yaliyosimama kama Mfilisti mbele yako, kila unapotazama unaona basi mimi sina maisha yanayoendelea, siwezi kufanya lolote, mimi ni wa hivi hivi. Lakini nakwambia yupo Daudi anakwambia atamuondoa Mfilisti kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Lipo jina la Bwana. Kwa sababu unaangalia jaribu, unaona huliwezi, lakini ukimuita Bwana, ukimuita aliye juu, ana uwezo wa kuliondoa. Ana uwezo wa kukuondoa mahali ulipo akakupeleka sehemu nyingine. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako yakawa mengine. Wewe ukikusudia ndani ya moyo, ndivyo maisha yako yatakavyobadilika. Daudi akaanza kuona kwamba huyu Mfilisti ni nini, kwa sababu ameshafanya mazoezi ya kumuua dubu na simba. Sasa sana Daudi alijibu mashambulizi. Manake huyu mtu akamwambia hata Mfilisti yeye anasema mstari wa pili, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau. Yaani siku zote ukiwa umeokoka unatembea na Yesu, wewe ni mtu wa kudharaulika hii dunia, lakini ndiye mtu ambaye una nguvu kubwa kuliko hata dunia unayoiona. Haleluya! Una uwezo wa kumwangusha Goliath pamoja na ukubwa anaoonekana nao. Kwa hiyo huyu Goliath akamdharau Daudi, akamdharau kupitia miungu yake, akaona ni nini huyu kijana mzuri huyu, alafu nanijia mimi na fimbo kama mbwa. Alijitamkia mwenyewe, na kweli alikuwa mbwa mbele ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayoyaona mbele yako yaone kama takataka, yaone kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele na Yesu. Daudi anasimama peke yake. Daudi anasema nitashinda. Daudi anasema nitamwangusha huyu Goliath kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakujivunia akili yake, hakujivunia uzuri aliyokuwa nao, alijivunia nguvu iliyokuwemo ndani mwake, kwamba ile nguvu niliyokuwa nayo ndani, kama iliweza kumuua dubu, ikamuua simba, ikawa ya huyu Mfilisti, nitamuondoa ndani ya sekunde, nitamuondoa kwa jina la Bwana wa majeshi. Yaani unapoliona jaribu, kwanza lisalau, ona ni kitu kidogo, hata kama kimesimama kama mlima, ona kwamba huyo ni Goliathi. Ona kwa jina la Bwana wa majeshi, naenda kumng'oa, naenda kuliangusha, hilo linatoweka, halipo tena. Acha kuwaza, acha kutumia akili zako, tumia jina la Yesu, kwamba Yesu niwezeshe na kuona wewe unaweza kuliko hilo jaribu, wewe unaweza kuliko huyo Goliathi. Goliathi ni nini? Usipomwangusha chini, anakuzuia mbele, unashindwa kuona mambo ambayo Mungu ameyapanga mwaka 2026. Zaburi ya 119 mstari wa 12. Msomaji wangu, kama una maiki ya kusimama, ninapenda mbele za Mungu ukasimama unaposoma. Ni vizuri sana. Tunasimama ni kwa Bwana, tunayemheshimu ni Mungu. Haleluya.
Zaburi
Zaburi ya 19 mstari wa 12.
19 mstari wa 12 nasema kwamba ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Unitakase na mambo ya siri.
Unitakase na mambo ya siri. Ni nani awezaye kujua mambo ulionayo moyoni mwako? Wewe ndio unayajua. Wewe ndio unayajua. Lakini nitakumalizia usome mpaka 14 pale. Mpaka 14, rudia tena.
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ndio.
Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi.
Ndio. Ndio.
Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Amen. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri yako, mambo fulani ya siri ndani yanayoweza kuzuia ili wewe kumwona Mungu, yanayoweza kuzuia muujiza wako usionekane. Kuna kitu unatembea nacho, kuna kitu kinakuumiza, kuna kitu ambacho saa ingine unashindwa kumwambia hata jirani, umeshindwa kumwambia hata mke wako, umeshindwa kumwambia mume wako, unatembea nacho. Mambo ya siri, kuna mambo ya siri. Mungu akusaidie usiishi na mambo ya siri, yatakuzuia kufika mbinguni. Fika mahala, tubu, achia. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuondolee hayo mambo ya siri. Yaani kuna mtu anaonekana yuko salama, lakini ana mambo ya siri. Ile siri ile uliyoificha ambayo unasema hakuna ajuaye. Ni kweli wanadamu hawajui, lakini Mungu anajua. Roho Mtakatifu anajua kwamba unafanya kitu gani. Ndiyo maana Daudi akawa na ujasiri, kwa sababu ndani yake mambo ya siri yamekwisha kuondoka. Anasema, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasije akanitawala. Ndani yake kuna kiburi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele za Mungu, yaondoe mambo ya siri, ili maneno ya kinywa chako yapate kibali. Daudi maneno yake yakapata kibali, maana akasema, leo hii nitakuondolea kichwa chako, ili watu wajue ya kwamba yupo Mungu katika Israeli. Lazima watu wajue kwamba yuko Mungu tunayemwabudu. Hatuji hapa bure tu, hatuji kwa hasara, tunakuja kwa faida, kwa sababu tunajua kupitia hapa Mungu anatufinyanga, Mungu anatutengeneza ili siku moja tukamuone Bwana. Ndiyo maana Daudi akatumia kinywa chake kwamba sasa yatosha, umemtukana Mungu wangu, huwezi kuendelea kutukana. Leo Goliath takiondoa kichwa chako. Alikuja Goliath na mikuki, alikuja na mabunduki, alikuja na masilaha. Yeye mwenyewe alikuwa amevalishwa manguo ya shaba kiasi kwamba kitu gani ungekituma kikamuue nani yule Goliath. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wakimwona Goliath wanazimia, maana wanaona hawana uwezo, watarusha kitu gani kama mtu amejaa shaba kutoka huko chini mpaka juu. Lakini akaja mwenye nguvu ya nani? Ya Mungu. Nguvu ya Mungu itamwondoa adui. Hata angejipanga vipi, kwa jina la Yesu ataanguka chini. Ndio maana Daudi hakuogopa, akaja kwa jina la Bwana wa majeshi, akasema mimi sioni nafasi, lakini jina la Bwana linaona pa mwanaume mzima na Ufilisti wake chini. Halafu Daudi alikuja na jina la Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na silaha nyingine, alitumia jina la Mungu. Lakini huyu Mfilisti alikuwa amejipanga, na ndio maana sasa Daudi alichokifanya, alienda kuvuta ule upanga aliokuwa amemweka, ndio huo uliomaliza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui atamalizwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama una mazoezi ya kuua dubu na simba, kwa nini usimuondoe huyo Goliath mbele yako? Kama una mazoezi ya kuomba, kama una mazoezi ya kumtumikia Mungu, kama una mazoezi ya kuishi maisha matakatifu, kwa nini ushinde kumwondoa Goliath mbele yako? Utamuondoa tu na atashindwa. Kile alichokizuia ataachia. Watu wameshikiliwa na vitu vyao. Yako mambo aliyoyaandaa Mungu 2026. Usipoangalia Goliath ameshikilia. Unapotazama unaona ni magumu, huwezi. Nataka nikwambie, zama kwa Bwana kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi Ndani yako utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu yupo ambaye ana uwezo wa kutushindia kwa kadiri ya nguvu iliyomo wapi? Ndani ya wizi. Bila nguvu huwezi kushinda ulevi. Lazima uitake nguvu kwa Bwana, ndipo utashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo mawazo yako ya moyo wako yapate kibali mbele za nani? Mbele za Bwana Mungu wako, yapate kibali. Mwamba wangu na Mwokozi wangu. Kwa hiyo maneno ya kinywa chako ikiwa ni mtakatifu, lazima Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Fungua Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili mlango wa 10.
Wakorintho wa 10
Mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5.
anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika nini?
Katika mwili.
Katika mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome.
Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndio. Tukiteka nyara, kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hata mtu angekutukana huwezi kumrudishia matusi, kwa sababu vita vyetu haviko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatuna muda wa kulipiza visasi. Wakati mwingine unatembea na visasi, ndio dhambi za siri hizo ulizozificha ndani, kwamba fulani nitamlipiza, fulani nitafanya hivi. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Lazima upambane na wakuu wa giza hao, upambane na hizo nguvu za adui, upambane na uovu wa shetani. Tena nasema tukitiisha fikra na kila elimu inayoinuka kinyume, manake ndani kuna mawazo yanayokataa ile nguvu ya Mungu isiingie ndani mwako. Kuna elimu, ile elimu inaendelea sasa kufyonza ile nguvu ya Mungu ndani yako ili isifanye kazi. Na baada ya kuona kwamba haiwezi kufanya kazi, basi anasema tukiangusha mawazo na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ina maana kuna elimu, iko elimu yako mambo ambayo shetani anaweza akayaleta yakafanana fanana, lakini kumbe tunapaswa kuyaangusha, tunapaswa kushinda, kwa sababu kushindwa kwa mtu au kushinda ni katika roho. Yaani unashindwa katika roho, unashinda katika roho. Kwa hiyo kushinda au kushindwa kunaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu unapoona ameenda kuleta matokeo ya maisha yake, yaani ile ndio kilichokuwemo ndani. Sasa kama mtu hana nguvu ya Mungu, lazima atashindwa. Inawezekana mtu akamkanyaga mwenzie tu hivi, jamaa kamzaba na kofi lisiyokuwa la kawaida, mpaka unajiuliza, jamani, kukukanyaga tu samahani, lakini hasira, hujashinda hasira, hujashinda hivyo vitu. Kuna vitu vinakutangulia kwa haraka, kuna vitu vinakutangulia maishani mwako, unatamani ungeshinda, umeshindwa. Kwa sababu kushinda kunaanzia rohoni, pia kushindwa kunaanzia rohoni. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kwa sababu rohoni kumeshindwa. Umeshindwa kustahimili, umeshindwa kuvumilia. Ni kweli umetukana tu si baya, lakini halijakunyofoa macho, bado upo. Haleluya! Wala halijapunguza mguu. Kama hivyo maneno ya watu, basi ungebaki kama sekretari. Maneno mangapi yamesemwa juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenyosha mikono juu yako? Lakini mbona upo mpaka leo? Mungu amekufunika, unatembea, unaonekana. Sasa kwa nini jambo dogo tu likutoe kwenye mstari wa Mungu? Kwa hiyo yako mambo unaweza ukaona mwenyewe kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Je, una uwezo wa kustahimili au umeshindwa? Sasa kama umeshindwa, Basi jitahidi kurudi kwa Bwana ili uweze kuwa mshindi. Na katika kuwa mshindi anasema, maana silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo unakuta Goliati aliweza kuanguka. Kile kilichomfanya anguke ni ile nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kiitunza ndani, umemkubali Mungu, unapambana na hiyo hali. Kila moja ana vitu anavyopambana navyo. Unapambana hata kama umekaa hapo kwenye kiti, kuna vitu unapambana navyo. Sasa shinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Endelea kumpenda Yesu na kuikataa ile hali kwamba mimi siko hivyo, ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtakatifu, mimi nakwenda kwa Baba. Wenye tabia hizo hawaendi mbinguni. Kwa hiyo mimi nakataa hayo matabia. Namtaka Yesu aingie ndani yangu, namtaka Yesu mpole, mnyenyekevu, anifundishe nitembee naye miaka yote, siku zote, watu wakuone unatembea na Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachofanya nini, kinachokubadilisha. Unaweza kusoma pale Mwanzo 6:5. Mwanzo 6:5. Twende msomaji wangu haraka haraka.
Mwanzo 6:5 anasema kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Maovu ya mwanadamu ni makubwa,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake
kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
ni baya tu siku zote.
Mungu alipotazama ndani ya moyo wa mwanadamu akaona kuna mawazo mabaya tu, hawazi lililo jema. Anawaza kuua, anawaza kulipiza visasi, anawaza kuiba. Akaona hakuna lililo jema ndani ya mwanadamu. Ndio maana akamwambia Nuhu, mwisho wa siku atengeneze safina, maana huu uovu umemfikia Mungu aliko. Hakuna mtu anayewaza mema. Jitahidi kuwaza mema katika maisha yako. Unapoishi ukiwa unawaza mema, hata sura yako itakuwa inachangamka, inabaki ina nini, inavutia, ina furaha. Sasa wakati mwingine unakuwa umekasirika kama umekula limau, kumbe yaliyoko ndani ndio yanatoa sura ya wapi? Ya nje. Unatamani leo hii acha kabisa. Yaani usio ukafikiri mtu mpaka anafika kumtia mtu kisu. Sio kwamba amekuja ghafla, ni mawazo, alishashindwa ndani. Kwa hiyo anatembea na kile kisu, moyo unasema lakini usiue, mbona kuua ni wacha kabisa leo, wacha leo, namaliza leo. Kwa hiyo ile nguvu inapewa nafasi kubwa, inamshinda. Mwisho wa siku anafanya kitu ambacho anakaa anajiuliza, kwa nini nilifanya hivi? Anakosa amani, hana raha. Yaani kuna kufanya dhambi ukawa we mwenyewe huna amani tena. Uliifanya kwa spidi kali, lakini baadaye unakuta imekuondolea nini? Ile amani ndani ya moyo wako. Na amani, ndugu yangu, inapatikana kwa Yesu tu. Kwa Yesu tu. Hatungeenda wapi, huwezi ukaipata. Kwa hiyo shinda mawazo yako ndani kabla hujafanya mambo mabaya. Daudi akashinda. Aliposhinda akasema, leo na ijulikane kwamba yuko Mungu katika Israeli. Watu wajue yuko Mungu anayeabudiwa, sio Mungu wa kutukana. Watu wasitukane jina la Bwana kwa ajili yako. Wakaona matendo yako wakasema, ndio yule anayesali pale, ndio yule anayesali kanisa fulani, hamna lolote, hamna. Wamuone Mungu ndani yetu. Neno lile tunalolihubiri likaingie ndani yako na lifanye kazi, ili uendelee kukulia wokovu na kumjua Mungu. Utakapokuwa unamjua Mungu, utakuwa na amani katika maisha yako, utakuwa mshindi. Hakuna dhambi itakayokushinda. Kila dhambi utashinda, kwa sababu ndani iko nguvu itendayo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma Methali 6:18. Naenda kumaliza. Wow. 6:18.
Anasema moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu inayokimbilia nini?
Inakimbilia maovu. Yaani kuna mtu mwingine, yani miguu yake haitulii. Yaani ukikuta kwenye maovu ndio huko anakoenda. Mawazo, lakini kuna kuanzia ni kwenye mawazo ndiko miguu inampeleka kwenda kufanya uovu. Sasa hebu tusilitukanishe jina la Bwana. Mpende Yesu, mkubali, ishi naye ndani. Yeye ndiye atakubadilisha maisha yako. Yeye ndiye atakufanya uwe na thamani. Yaani hiyo thamani unaiondoa wewe kwa kutenda dhambi, lakini kusudi la Mungu akuinue, kusudi la Mungu akuthamini, akuone ni wa maana wewe. Hata wale wanaokuona wakasema, ah, kumbe kweli Yesu anabadilisha watu, maana wanaona umebadilika katika maisha yako. Lakini kama bado unawaza mawazo mabaya, hata muda wa kuomba huna, hata muda wa kuja ibadani hapa, kama vile wanakulazimisha kwamba sasa nisipoenda wataniripoti kwamba sikwenda. Hatuishi hivyo, hatuendi ibadani kwa nia hiyo, tunaenda kwa nia ya Kristo. Tunaenda tukiwa ndani tumefunguliwa, tunaenda tukijua tunamwabudu aliye juu, tunamwabudu yeye wa milele na milele, tunamjua tunayemwabudu kwamba pasipo yeye hatuwezi chochote. Kwa hiyo tunamkimbilia yeye ili tuishi maisha yanayompendeza. Yale yaliyosimama mbele yako kama Goliati, ona jina la Yesu kwamba linaweza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Kusanya nguvu, umwabudu Mungu katika roho na kweli, utaendelea kuwa na nguvu, utaendelea kuwa na uwezo, utaendelea kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nimekwambia ukishinda ulimwengu wa roho, adui anakukamata. Akikukamata anakunyanyasa, akikukamata atakutesa, akikukamata atakuburuza. Lakini ukisimama na Bwana kila wakati utakuta unashinda na zaidi ya kushinda. Unaendelea kuiona furaha ya Bwana. Unajua furaha tunayokuwa nayo baada ya kuwa na Yesu sio kwamba tumekula pilau au tumekula nyama. Ile furaha ni original, inatoka juu, inashuka ndani ya mtu. Haijalishi kwamba ni chakula au ni mavazi. Yaani mtu anakuwa na furaha ya Bwana. Hata angekula mchicha, angekula dagaa, anajisikia ushindi tu kwa Bwana, kwa kuwa ndani yake yumo Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Huyo aliyeshinda ndiye atakaye kushindia katika maisha yako. Tembea na Yesu siku zote. 2026 Mungu akakutendee mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja nilikwambia Zaburi ya 105 mstari wa 24 kwamba ukaongezeke na pia ukawe hodari kuliko watesi wako. Ukawe hodari, simama mahali ulipo. Ukawe hodari kuliko watesi wako. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kubali kuomba, kubali kufunga. Kipindi hiki kuna mifungo mingi kabisa. Jihakiki na wewe kwamba je, kuna mahala nimefunga, ili ukusanye nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho hazipatikani kwa kula tangu Januari mpaka Desemba. Hazipatikani kula tarehe 1 mpaka tarehe 28. Zinapatikana wakati mwingine kwa kuacha chakula, kwamba sasa najinyima nile vya rohoni, niombe, nimtafute Mungu ili uwe na nguvu za kushinda. Kwa ina maana Daudi alishinda alipokuwa kule porini, alikuwa anaua dubu, anaua simba, anaua dubu, anaua simba. Ni rahisi kusema, lakini ungeona kitu alichokuwa anafanya kilikuwa ni kigumu sana, na ndio maana alipotokeza mbele ya Mfilisti akasema, ikawa ya Mfilisti huyu, kama niliua dubu nikaua simba, huyu ni nani? Naona takataka tu, hawezi kumtukana Bwana Mungu. Kwa hiyo ndivyo na wewe utakapokuwa na nguvu za Mungu ndani, utashinda hata majaribu mazito. Mungu atakuwezesha kushinda na utajikuta unaendelea kumpenda Mungu wala hujamwacha. Ninawaleta wanao mikononi mwako. Wewe unawajua Mungu, wewe unajua njia zao, wewe unajua mawazo yao, wewe unajua fikra zao. Wapo ambao wamekata tamaa hata hapa napoongea, wapo ambao Bwana wamezidiwa, wameshindwa, wapo ambao wanatembea na dhambi za siri ambazo wanasema siwezi kwenda kutubu, siwezi kwenda kumwambia mtu yote. Mungu, neema yako ikashuke ikamguse kila moja na kumfungua na kumtoa kwenye vifungo. Mpe nguvu za kushinda. Ninakataa roho za malipizi, roho za visasi, ninaziamuru kwa moto zikawaachie kwa damu ya Yesu. Uweza wa nguvu yako ukaingie ndani yao, ili wakawe washindi siku zote, Yesu unatosha, maana wamekuona Bwana hata katika magumu. Simama watetee, simama wapiganie. Mwaka 2026 wape neema, wawe hodari kuliko watesi wao, wape kuongezeka kiroho na kimwili, wakujue wewe kwa kimo na mapana na marefu. Neema yako ikawafunike. Asante Mungu wetu, sifa na utukufu pokee wewe. Mkono wako wenye nguvu na ushindi ukatembee na kila moja, kila moja anapotafakari akajiangalie njia zake, ya kwamba wapi nimefeli, wapi nimeshindwa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, naomba tusimame. Kwa nafasi hii nimkaribishe Mwalimu Devi aahirishe ibada. Karibu.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu tulivyoanza ibada hii. Tumeona mkono wako, tumeona uwepo wako kwenye ibada hii. Wakati huu Bwana Yesu ni wakati ambao tunakwenda kurudi kwa majukumu yetu ya kazi. Tunaomba uendelee kutulinda na kutuponya na mabaya yote, utuepushe na kila hatari zote mbele yetu, tukaendelee kufanya kazi salama, na tutakaporudi nyumbani yetu, nyumbani mwetu tukute salama, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, wote tuseme amen.
Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, naomba tusimame. Kwa nafasi hii nimkaribishe Mwalimu Devi aahirishe ibada. Karibu.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu tulivyoanza ibada hii. Tumeona mkono wako, tumeona uwepo wako kwenye ibada hii. Wakati huu Bwana Yesu ni wakati ambao tunakwenda kurudi kwa majukumu yetu ya kazi. Tunaomba uendelee kutulinda na kutuponya na mabaya yote, utuepushe na kila hatari zote mbele yetu, tukaendelee kufanya kazi salama, na tutakaporudi nyumbani yetu, nyumbani mwetu tukute salama, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, wote tuseme amen.
Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana.